Sahau. Hii hapa.
Hey. Hai. Pesa sale mpaka leo hujanipa na wiki ijayo shughuli. Hata hivyo pesa mchango hujanipa. Na unajua mimi nishakula vya watu, wewe huu ndio wakati wa kulipa.
Subiri, subiri. Nishakueleza masuala ya vijola. Mimi pesa sina sasa hivi, hali ngumu. Kazi yenyewe tunafanya kwa ugumu huko kwenye kazi zetu hizo.
Kwa hiyo nataka mimi nifuatwe na beni hapa.
Sikiliza mke wangu, tufanye vitu vya msingi, achana na vijola. Kijola hautakula. Eh?
Sasa nakwambia hivi, nenda unapoenda, usiku ukirudi uniletee pesa hapa ya kijola na pesa ya mchango. Upo?
Sikiliza, mimi nishakwambia achana na vijola, fanya vitu vya msingi bwana.
Kwani wewe kujua kama una mwanamke anayependa shughuli?
Oh, shogangu.
Karibuni.
Asante mambo.
Kwema.
Naona mambo ya me.
Mambo ya kweli.
Mambo ya mbuzi. Zina nyama?
Amna, naungana nazi tu, mambo yanaenda.
Ah, hatari hiyo.
Mbona kinyonge leo?
Umepoza.
Amna.
Basi hajapata hela kijolo.
Kweli?
Mwenzangu kama unavyojua, mume wangu hataki hata kusikia habari ya kijola, habari ya shughuli. Kwa hiyo hajanipa pesa.
Unatakiwa ujiongeze.
Hataki mambo ya sherehe?
Hataki tu mambo ya shughuli.
Ah, jamani usijali. Unaona kama hivi hapo unavyopika hapa. Hapo mboga ya majani. Unakuwa na miaka 2000 yako 1000 unaficha mpaka inakamilika hela ya kijola. Wewe usijali hata 2000 nitakuongezea. Au nawe?
Kama hivyo mpika majani. 2000 umeweka pembeni.
Sawa basi nitafanya hivyo. Maana hapa kidogo mmenipa nguvu, nilikuwa ninawaza.
Acha. Siwaze bwana, mjini hapo unawazaje na rangi inawaka.
Basi wewe.
Pole usijali bwana, nitakuongezea 2000.
Haya.
Changamka na madaftari hapa.
Ndio unaandikisha.
Halo.
Yaje hizi nywele hizi. Mimi ndo Suzi Bale, MC mie, mchambaji mie, somo mie, kila kitu mie. Nakwambia kwanza nywele mdogo wangu sitalipa. Na umependeza mdogo wangu. Kwanza umetara dadi. Wewe uogope. Zinalipa hizi nywele.
Unaona?
Utaniambia. Mimi ndo Suzi Bale bwana.
Odi.
Karibu. Nyamkomwe. Haya. Ujio wako kusuka.
Aka hata sijaja kusuka. Hapa nimekuja na mengine tu.
Haya, karibu. Nampendezesha Zaya na mtoko leo. Sasa tena watoto wa mjini mambo ya weekend.
Dasuzi. Si unajua ile shughuli ipo wiki ijayo.
Ah, naijua. Sasa nimemfungia mimi mwenyewe wewe.
Kwa hiyo hapa kilichonileta nina shida.
Shida gani?
Unikopeshe pesa 50,000
Umepata tena kwa wakati.
na kijola ili nikatunze.
Umepata mdogo wangu. Sio shida zangu Suzi Bale.
Sawa, kabla ya shughuli tu mimi pesa yako naleta yote. Ndio.
Saa ngapi?
Mida kama hilo kuja.
Una uhakika?
Na uhakika.
Nyamkomwe. Ah, ngoja nikakuchukulie basi.
Haya.
Sio shida zangu.
Ndio maana nakupendaga Dasuzi.
Sina baya mimi. Mimi ndo Suzi Bale bwana.
Kwenye shughuli angalau na mimi nitaenda kuonekana huko, maana mambo magumu.
Kweli kabisa.
Sina jinsi tu.
Hamna, usijali.
Haya.
Na kijola kizuri Dasuzi.
Kijola pambe, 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 pambe.
Nina baya mimi Suzi Bale. Nina baya kwenye majambo yangu. Nataka kumharibia shughuli mdogo wangu. Nikamwambia niachie mimi hilo jambo.
Pambe, kijola kizuri sana.
Tena hili jambo hili. Umeona haya maji, maji mapya. Mweusi. Mweupe ila mchachua.
Sawa.
Kijola kizuri nitawaka.
Wewe tu. Haya. Nini tena? Bado nini tena hapo? Mwamala. Kaa tuko shule. 1, 2, 3. Zai unaona?
Naona
4, 5. Zai.
shahidi 50,000.
Umeona eh? Haya. Unaondoka bado unataka kupiga story?
Ai, hapa Dasuzi naondoka. Mimi nishapata kilichonileta. Naondoka.
Haya. Nenda kaeke heshima.
Dasuzi miaka 100.
Haya, nenda kaeke heshima baba mdogo wangu nataka. Mama, rudi Nyamkomo njoo. Njoo nimesahau. Shakumbuka. Nimekupa bei gani?
50,000.
Kurudisha 70. Ukichangisha na kijola, jumla bei gani? 85. Cash.
Sawa.
Tena urudishe kwa wakati. Saa ngapi utakuja?
Mida kama hii.
Haya, wasalimie. Je, nimalizie Zai. Mwali wangu pambe akataradadi.
Shoga zangu nina habari za moto.
Yaani kuwaita hapa sio bure. Yaani ninavyowaambia mna furaha mpaka inapitiliza.
Ndio tushirikishe sasa furaha yako.
Kijola nishanunua kwa Suzi.
We.
Nishanunua kijola, ngoja niwaonyeshe.
We Mwajuma we shoga yangu unamuelewa?
Maji kwa Suzi Bale.
Shoga. Kijola hiki.
We Mwajuma we.
Maua mapya.
Tali.
Mtoto ana hatari. Mwajuma komo. Iki kijola. Keshi kwa dada Suzi.
Cash kabisa, sidaiwi hata mia. Kwani nikope nijipe shida mie?
Haya dada.
Vipi kuhusu ile nili ya mkopo kwa Suzi Bale unakopa?
Sijakopa, nikope nini? Sio shida zangu nakwambia.
Wewe Mwajuma ulivyokuwa umepoza, kumbe una maneno yako ya machumba yako maalum special.
Shoga, siku hazifanani. Ukikosa Jumamosi, Jumapili unapata.
Ah, basi mama kababwa hatari huko, sio poa.
Shoga yangu. Aya, kahifadhi maji yako mapya.
Umeona rangi ya Suzi Bale shoga yangu itahamia kwako. Hataki masiala, yuko moto yule dada. Shemeji, shemeji, nisaidie mkono samahani. Mambo.
Mbona kama vurugu?
Hakuna hata vurugu hapa, amani kwanza hamna mkeo na mdai hela yangu. Naipataje?
Amekopa.
Kwangu. Kanikopa mimi Suzi Bale.
Ehe.
Kanikopa mke wako, nataka hela yangu nakwambia. Baba Nyamkomwe, nataka hela yangu ujue.
Mbona taarifa hizo mimi sina?
Ndio nakupa hiyo, chukua na mdai mkeo. Akupe nani sasa? Mimi ndo alonikopa. Akakupe Asha, akakupe Mwajuma, wakati hela kanikopa mie. Una akili wewe? Ah, jamani.
Nimekusikia shemeji. Na ujua moto wako jinsi ulivyo. Moto wako ni mkali kuliko hata kifuu. Kwa hiyo naomba nilishughulikie hili swala.
Kwa hiyo hela yangu naipata vipi?
Washe moto nyumbani.
Hela yangu naipata saa ngapi? Kwa wakati gani?
Utaipata, haina shida.
Nimekuja siku tatu, mkeo simkuti. Ananikimbia. Anaambia pangaji wenzake, mwambieni hayupo. Mwambieni hayupo. Ananijua, ananisikia. Mimi hela yangu hailali. Hela yangu haikai kwa mtu wiki.
Haina shida.
Nakopesha mimi hela kwa riba kweli, lakini mimi hela yangu inakaa siku tatu tu.
Sijui chochote, ndio ananipa taarifa kama mke wangu amekopa wiki zote mbili hizo, sijui kama amekopa amefanyeje.
Kwa hiyo
Naomba nikaongee na mke wangu nikaoshe moto na mimi nyumbani.
shughuli yake naenda kutunza namdai 85 namdai, nataka hela yangu tena kwa wakati.
85.
Hayupo. Anaambia pangaji wenzake akija Suzi Bale mwambieni hayupo. Kumbe yupo. Nataka hela yangu tena kwa wakati.
Hawa wanawake wengine sio kuoa kabisa.
Mimi hainihusu, nataka hela yangu. Naipataje?
Kwa mimi naomba nikaongee na mke wangu, maana sijui chochote kama amekopa na sijui chochote.
Kaongee naye tena. Kwa siku zote nimekuwa mkikaa ndani ya muongei.
Hajanipa taarifa kuhusu mkopo.
Na atakupaje na kati habari mbaya? Hawezi kukupa.
Yaani wanawake
Si mbabai, hawezi kukupa habari hii, habari nakupa mimi alonikopa ndo nakupa habari hii. Sio, umenielewa kipengele hicho? Sasa bado nikwambie kitu kimoja. Kamwambie mkeo nataka hela yangu. Nikwambia kitu, mimi yule naweza nikamsamehe, nikakuchukua kwa wakati ndani ya siku tatu deni langu limeisha.
hao si masuala ya kulelewa tena hayo.
Sikulei wewe unatumia mimi hela yangu. Na ulali, kazi ni moja tu. Kwangu wewe ukija ni kazi moja tu, natumikia hela yangu. Yaani ile 85 namdai mkeo wewe. Mimi ndo nakutumia wewe ndani ya siku tatu. Na maana mimi mkeo hata nikimuona hapo simdai tena, na kwa abadani aslani hatudaiani.
Ah, hilo. Ah, kumalizana kwa hivyo siwezi. Mimi acha niende nipate ujumbe wako.
Nini unakaa roho juu kama unakula tambi mwezi wa Ramadhani, mtoto wa watu, mvana mdogo kama wewe, anakuweka roho juu na madeni.
Mani.
Nini wewe?
Ndoa ngumu na mke mwema sijapangiwa. Acha tu nikaongee na mke wangu tuyamalize dada. Masuala ya kulelewa sio kwa ndani.
Kwa mimi hela yangu napata lini?
Utalipwa, haina shida.
Una uhakika?
Na haina shida shemeji.
Nakwambia tena. Yamekwisha. Hela yangu asinipe.
Mwajuma,
Abe,
nilikuambia nini masuala ya kukopa?
kukopa? Mbona sijakopa kitu? Unazungumzia nini?
Usinifanye mimi sina akili au mpumbavu sielewi chochote. Na kuuliza mara ya pili. Nilikuambiaje masuala ya kukopa siyataki?
Mbona mimi mume wangu sijakopa kitu chochote?
Iko nini?
Sasa mume wangu hichi kijola si nimenunua kwa pesa yangu. Mimi kweli wa kukopa kijola?
Hujakopa hicho?
Nimenunua kwa pesa yangu.
Ununue kwa hela yako hiyo.
Mimi nikakopa kijola kweli?
Sikiliza nikwambie. Usinifanye mimi mjinga mpumbavu sina akili. Hiki kijola umekopa kwa Suzi Bale. Nimekutana naye njiani huko amenibwatukia kichizi mbele za watu. Kisa umekopa. Mimi nimekwambia nini masuala ya kukopa kijola kitakupeleka wapi? Tufanye vitu vya msingi, unakopa kopa nini sasa? Haya.
Sema lingine.
Lakini mume wangu sasa mimi ningefanyaje? Shughulini nataka kwenda na wewe nikikwambia uninunulie hutaki. Mimi nifanyeje? Haya yote umeyasababisha wewe.
Kwa mwenyewe ulifanya siri kwamba mimi sitajua nini, kimya kimya. Umemute. Na wengine wa kuachwa tu. Sasa sikiliza, hilo deni utalilipa wewe. Mimi sishughuliki nalo kabisa. Yaani wewe hilo deni utamalizana nalo, utamalizana nalo. Kama utauza sabufa ndani, kama utauza hicho kijola ulipe deni utajua wewe.
Sasa kijola kishavaliwa mimi naingiza.
Asante Mungu. Na ile hela napita nayo ndo atajua kabisa Suzi Bale malkia wa Uswazi. Mimi hela yangu haikai kwa mtu wala ilali.
Mwajuma Komwe. Mwajuma Komwe.
Naam.
Toka nje huko. Nilishakwambia masuala ya kukopa kopa sio mazuri. Angalia sasa hela nimeshachukuliwa kwa wakala pale. Nimetoa hela Suzi Bale katokea kachukua hela yake sasa.
Mume wangu naomba nisamehe.
Ah. Wanawake wengine sijui vipi amfai hata kuolewa. Nataka hela yangu sasa, nimechukuliwa hela yangu hapa 40,000 nimechukuliwa, imetoka kwa wakala.
Mwajuma, Komwe, hela yangu naipataje? Komwe, hela yangu nanipa unipi? Hela yangu naipataje?
Kwani hela si ulishachukua?
Stop. Kadi tatu. Nikikuhitaji nitakushirikisha kwa wakati. Bado hela yangu hajatimia. Mkopo si unajua ulivyo? Bado hela yangu haijakizi. Umenisumbua. Hela riba si unajua? Hii umelipa riba, bado deni lenyewe bado. Hivyo chukua ni riba, bado deni lenyewe bado. We baba.
Na simu yangu tena.
Nini? Hii bado. Nikileta hela yangu narudishieni simu yenu. Tena kwa wakati, mimi sio shida zangu. Sina shida ya simu. Sijui umenielewa?
Hiyo simu ya kazi mke wangu, angalia inachukuliwa sasa.
Sitaki kujua, na msipoangalia chumba chenu hiki. Msipoangalia nakaa mimi. Humu patakuwa kwangu. Mpaka mnipe hela yangu ndo naondoka.
Wewe nimeshakwambia hiyo simu ya kazi ishachukuliwa sasa hapo.
Jamani, ndio mngepanga mipango hapa mnipe hela yangu, nataka kuondoka mimi.
Sasa amechukua simu sasa. Kachukua simu, kazi nafanya. Mimi kazi zangu zinategemea simu na simu ameshachukua, nafanyaje sasa?
Ulikuwa unataka kusema nini sasa?